Hivi sasa kitumbua kishaingia mchanga tayari, mheshimiwa, wanafunzi washarejea shuleni.
Ni kweli.
Labda hili swala unalikabili namna gani, swala la maji na kadhalika katika eneo bunge lako?
Nambari labda nusu ya shule zetu zina maji ya kutiririka kwa mfereji tuseme. Nyingine zinaweza kapata maji kibebwa kuleta shuleni ama maji ambayo wanatumia roof harvesting, yani wana matangi na mahali ambapo mvua ikinyesha wanaweza kupata maji. Lakini wajua hiyo haitoshi. Mambo ya maji mashinani ngali bado ngumu ngumu sana. Kwa hivyo kutekeleza yale ambayo yanatakikana na Wizara ya Afya, hiyo haitakuwa rahisi. Kabla hatujaingilia hata mambo ya kuhusu social distancing, yani watu wasikae pamoja chini ya
1 meter.
umbali wa mita 1, futi 3 hivi.
Ndio.
Hiyo pia ni ngumu kwa watoto wachanga, hiyo si rahisi. Kwa hivyo haya masharti yote wacha tuone yanaendelea namna gani, lakini cha muhimu serikali iwe tayari kufunga haraka ikiwa inatakikana. Tusisitesite ikiwa tunaona kwamba hiyo experiment haiendi vizuri.
Wamesema tayari visa vimeenda kupanda, mheshimiwa, na vile vile pia vifo pia vimeanza kuongezeka by the way, na wame raise red flag pia katika kaunti ya Nairobi na kaunti ya Mombasani pale vile. Wewe ungelikuwa kwa mfano ungelikuwa ndio waziri wa afya, ungekuwa umefanya kitu gani kufikia hivi sasa?
Wajua tumekuwa na matatizo hii kuhusu mambo ya corona na jinsi inavyopimwa. Hakuwa na vifaa vya kupima kutosha. Kwa hivyo hii hesabu ambayo tulikuwa tunapata ililingana tu na uwezo wao wa kupima, na mara kwa mara hufikia wakati ambao hakuna vifaa vya kutumia kupima, wanaacha mambo ya kupima hasa kabisa. Na kwa hivyo hizi namba zote ambao ametoa, tuna vifo kiasi fulani, tutaendelea. Kuna hii mambo nasema kwa Kiingereza flattening the curve, yani vita vya dhidi ya ugonjwa vifikia kiwango ambacho ugonjwa sasa unaanza kupunguka.
Kuchipuka, he?
Lakini ukweli ni kwamba huwezi kujua hayo kihesabu usipofanya sample ya size fulani, yani testing iwe zaidi ilivyo, labda kama 6-7% ya population. Bila hiyo huwezi ukaacha na ukasema sasa tunaelewa inayofanyika. Hiyo ilikuwa hiyo projection ya afya wana uwezo wa kufanya vizuri, lakini kulikuwa na nadhani ni siasa, upungufu wa vifaa na upungufu wa pesa za kuvinunua na nini na nini. Sasa wakaanza kusema tutamfikia wakati inaonekana sasa ikawa inaenda chini ndio tufungue shule. Lakini kwa hivyo hii resurgence wanasema hii kutokea tena wanavyosema, mimi mwenyewe sielewi kama itakuwa ni kutokea tena ama ndio tuta discover kwamba kumbe hii haikuwa imeenda sana, haikuwa imeenda kabisa. Na sehemu nyingi kama sisi watu wa mpaka Busia kwa mfano, tuna hii mpaka mbili ya Busia na Malaba ambayo ndio ina traffic nyingi sana Kenya nzima, na ambapo kwa wiki kadha walikuwa wameishiwa vifaa vya kupima.
Ndio.
Hawezi kujua nini inaendelea. Kwa hivyo hii mambo ya kusema walifungua kwa sababu ya hiyo kawi ilikuwa inaenda chini, hiyo sio ukweli. Ukweli ni kwamba hatungeweza kuendelea kuweka watoto nyumbani. Ndio sasa hii experiment ya kusema wache wajaribu warudi, ikionekana kwamba haiwezekani kwa sababu ugonjwa sasa unaenea tena zaidi, tutafunga shule.
Okay. So kwa maoni yako unasema kwamba hata hizi sheria ambazo zimewekwa kwamba oh, curfew mpaka saa 5 usiku, oh, social distance, oh, osha mikono na kadhalika na kadhalika, hazisaidii sana kama tupimi wa Kenya,
Kama hatuwezi kujua kama zinasaidia kama hatupimi, lakini ukweli ni kwamba kuosha mikono mara kadha kwa siku, mara nyingi kwa siku, mambo ya social distancing, kutokuwa na mtu kwa umbali wa chini ya futi 3 hiyo, na nini nyingine nini, na kutumia sanitizer vile vinasaidia sana, na hiyo ndio tiba.
kama tupimi wa Kenya. Ndio.
Ukishapita hapo na huo mgonjwa ni ngumu sana, kwa sababu huu ugonjwa hana tiba, una tiba tu ya kuzuia. Kisha upata sasa, wewe tu na Mungu wako na nguvu za mwili wako mwenyewe ndio zinaweza kukusaidia.
Asante.
Kwa hivyo hii mambo ya hesabu ya kusema ati hii curve sasa imerudi chini, Hiyo kihesabu siamini.
Kuna sauti nataka niicheze, alafu tuende katika swali langu ambalo ningependa kukuuliza mheshimiwa.
Sawa sawa. Asante.
We officially declare this house as belonging to the people of Kenya. Anybody who comes here as a parliamentarian will be a trespasser. You know what to do. If they come to your constituency, don't permit them to use public resources. They should not use our vehicles. Na askari namuomba, tafadhali msipatie watu ulinzi, sababu hawa watu si halali kutokea leo.
Huyo bila shaka Rais LSK Havi akisema kwamba nyinyi wabunge kuingia katika bunge pale vile, basi nyinyi si wageni wa bunge tena.
Ndio.
Nyinyi mkienda pale mtakuwa mnaenda, mtakuwa mna trespass. Hii inamaanisha nini mheshimiwa? Sielewi kidogo.
Hii kwanza wacha turudi nyuma kidogo. Kuna vitu kadha ikiwamo ndani mambo hii ya kuwa na theluthi isiyozidi mbili kwenye idadi ya watu ambao wamechaguliwa ama wamepewa kazi ya umma.
Ndio.
Na kwa hiyo hapa Kenya ilikuwa kwamba wale ambao walikuwa theluthi mbili na zaidi huwa ni wanaume hapa Kenya kwa jumla, na walisema watu wasizidi jinsia moja isizidi theluthi mbili. Yaani lazima wachie theluthi moja kwa jinsia nyingine. Hapa Kenya ilikuwa ya kike, na walipoandika hiyo katiba ikawa kwamba walijua kwamba itakuwa huu msukumo utakuwa msukumo mzito, ndio wakaweka kwenye katiba ya 2010 kwamba isipopitishwa sheria zilizopitishwa ambazo zitawezesha jinsia za ndani ya bunge, Senate na National Assembly, sizidi theluthi mbili kwa jinsia moja, hiyo isipofanyika bunge livunjwe, na kwamba bunge ingalivunjwa kiwa Chief Justice ana petition, na akipata petition hata moja tu akiipata na naona ni petition ya halali, yaani ni Mkenya ambaye ameandika na sababu zake, kwenye si mtu ambaye anacheza tu. Na Chief Justice alipata 6, ndio analazimishwa kwa sheria, kwa katiba kwamba akizipata lazima arifu rais kwamba tuna hizi petitions ni za halali, wewe lazima uvunje bunge, na rais analazimishwa kuvunja. Sasa hajavunja bunge, lakini katiba haikusema baada ya muda gani na isizidi muda gani, yaani rais akipata ombi kama hilo. Mwenyekiti wa LSK amesema lazima ni siku 21. Sijui amesoma vipengee fulani akasema hivyo vyote ni siku 21 ziliisha jana 12 Oktoba. Ndio alikuwa anasema sasa tangu jana, yaani kuanzia leo, hawezi kuwa bunge ni halali kwa sababu sheria zinasema ingalivunjwa na rais hajazungumza. Sasa ukiona ukisoma katiba unaona tu ile ombi la Chief Justice, tunajua rais aliipata, hajaizungumzia. Kwa hivyo huyu wa LSK anasema ni lazima muwe mmevunjwa, hamjavunjwa, kwa hivyo nyinyi si halali. Alikuwa akisema vijana, nadhani alikuwa bungeni, sijui alikuwa wapi.
Walikuwa bungeni, wakienda pale bungeni.
Ndio, ndio, ndio.
Je, mheshimiwa, is Havi right? Is he right?
La, wajua sasa, wajua mambo ya sheria na hawa mawakili mara nyingi huwa pande zote mbili kila wakati, nategemea nani amemkodisha kuzungumzia upande gani. Kuna wale mawakili ambao wanaamini kwamba ni kweli, sio kweli, hivyo vipengee vya katiba vinavyosema ni kwamba mkuu wa sheria ya upeo akiandikia rais kumwarifu kwamba bunge halijatimiza ile ambayo ilitakikana, rais analazimishwa, anatumia kwa Kiingereza neno shall, shall, shall ndio lazima ifanywe, analazimishwa kuvunja bunge. Na kuna wale ambao wanasema, lakini wanaona hata kama kuna hiyo sheria hawezi kutumiwa bila kuangalia mazingira na hali ya siasa, hali ya uchumi pale tulipo kama Wakenya. Kwa mfano sasa hivi tuna corona, matatizo mengi ya corona, uchumi wetu hauko kwa pahali pazuri, deni zetu za umma ni kubwa Na ni ngumu sana kulipa vilivyo tunavyoona saa hii. Ukosefu wa ajira uko juu, unemployment, yaani kuna matatizo mengi Kenya yetu. Wanasema inawezaje kuwa kwamba mkuu wa sheria anaweza kutuma hile ombi kwa rais ati bunge ivunjwe? Sasa unaona hii ni pande mbili hizo, lakini sheria haisemi mkuu wa sheria lazima aangalie kwanza hali ya nchi. Yaani kwa mfano sasa hivi tunakaribia kura ya general election miaka 2 ijao. Sheria haisemi hivyo, haisemi kwamba ikiwa kuna matatizo ya ugonjwa kama corona ama hali ya uchumi iko chini, haisemi hiyo, na nina hakika kwamba wale ambao wanaipinga pia kwa sababu wanajua hatuna pesa sahihi za kufanya general election, hiyo election kubwa kama hiyo. Lakini hizo ni arguments, kwa kizungu naweza kusema hizo ni administrative and public policy arguments. Hizo sio hiyo sababu za kutosha kisheria, lakini mawakili wake pande zote hizi mbili na zingine, inategemea sasa ni nani wanazungumzia. Mimi mwenyewe binafsi
Ndio.
ningalipinga mwanzoni kuweka hiyo sheria tukuhusu mambo ya jinsia, tutavunja bunge, ingawa mimi naamini kwamba lazima jinsia zote zipate nafasi sawa. Kwenye population yetu wa kike ni 52%, hata si 50.
Ndio.
Ndio kusema pahali za kufanya kazi, nafasi za maishani haziwezi kuwa chini ya 50-50.
Ndio.
Tunaona kwa mfano mimi na Mbale tumefuatilia mambo ya kwa level ya primary school na tunasonga pia kwa second schools. Tumeshafikisha 50% ya jinsia zote, gender, yeah.
The gender rule. The gender rule.
Yeah, gender. Na and second schools na sasa ni zaidi ya 40 something percent. In 4 5 years tukiendelea tutakuwa 50-50 hata kwa second schools.
Oh. Kulingana vile na kusoma mheshimiwa, yani kwa ufupi unatuambia kwamba Havi is playing politics.
Lakini sasa nasema sasa hiyo ni tofauti.
Anacheza siasa.
Hiyo tumekuwa na njia ya kuizidisha mpaka hiyo kiasi. Lakini sasa bungeni, na mimi naweza kusema bila hofu yoyote kwamba wabunge wengi wanapinga hilo swala, lakini kulipinga ni wana right kupinga, lakini sheria sio tu sheria, katiba inasema msipoficha hiyo, tusipofika hiyo kiwango ya theluthi mbili lazima tuvunjwe.
Ndio.
So the truth ni kwamba hatujafika.
So hamjafika mheshimiwa.
Kwa hivyo rais akisema bunge ivunjwe, he will just be right.
Mvunjwe ama?
Itakuwa kwa wengi itakuwa zito kwa sababu hawako tayari kurudi kwa campaign tena, lakini kweli ni kwamba hiyo ndiyo sheria.
Labda kulingana na wewe mheshimiwa, kulingana na wewe kisheria na wewe ukweli hamjatekeleza jukumu lenu kupitisha hii gender rule. Je, wewe unaona livunjwe ama lisivunjwe?
Mimi na mawazo mawili.
Ndio.
Ninaposoma sheria inalazimika kwamba tuvunjwe, no question about that.
Ndio.
Lakini tukiangalia, niko kwenye budget committee kwa mfano, nikiangalia uwezo wa serikali sahihi, kwa sababu unajua hii miaka 5 ya huyu rais imekuwa ngumu, ya Rais Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Tulikuwa na kura mbili in 2017, two general elections. Wakatuletea kitu kingine hapa katikati inaitwa Huduma Namba, ambayo haina maana ya kutosha na kitu ambacho hata serikali haijaeleza ni nini walifanya.
Ndio. Na inarudi tena mheshimiwa, na unasema haina maana.
Hiyo lazima ipingwe kwa sababu ile aliyotumia haijatusaidia hata kidogo. Tumekuwa tena na kitu inaitwa census.
Ndio.
Hii ilikuwa ya muhimu. Census imeshatoa nambari za watu kwenye sehemu tofauti. Census unaweza hata hivi sasa unaweza kwenda kwa portal ya Bureau of Statistics upate matokeo hayo kio naitaka. Huduma hatujui ni nini waliitumia. Na sasa tunangojea kitu inaitwa kura ya maoni, referendum, na tunangojea tena general election. Sasa hii ambayo tunataka is ukifanya two general elections, Huduma Namba, census, referendum ambayo inakuja, kura ya 2022, those are seven things. Hii itakuwa ya nane.
Kana kwamba yani you're very sure ipo.
Nasema inaweza ikaja, inaweza ikaja.
Itakuwepo. Oh. Oh, unajua umezungumzia ni kana kwamba you are very sure itakuwepo.
Tuseme inaweza ikaja, isipokuja itatusaidia kifedha upande wa economy.
Ndio.
Kwa hivyo kwa hivi sasa tena kuvunja bunge, na si bunge tu, bunge na yani la National Assembly na Senate, na turudi kwenye kura, Itakuwa hizo pesa ngalitumia kusaidia watu wetu huu muda wa COVID-19, huu muda wa corona.
Ndio.
Ni heri kutumia hizo pesa kwa njia kama hiyo, ila bila kwenda, pasipo kwenda kwa kura. Lakini sheria hii ni sheria tunayofuata. Sheria ilisema kama tufanye hiki, hiki kitafanyika. Kwa hivyo wajua hii sio kitu rahisi.
Okay. Umezungumzia kuhusiana na referendum BBI. Watu wanasema mbona hii ripoti haitoki ya BBI jamani? Wewe uko katika bunge, labda unajua lolote mheshimiwa?
Sijui, mimi pia nalisoma gazetini, nalisikia kwa watu ambao wanaonekana labda walisikia mwingine akisema, nasikia matamshi ya viongozi. It's the worst thing that's happening kwa Kenya saa hii. Hata Biblia, wajua Biblia tunaisoma, si ndio?
Ndio.
Yeah, lakini sasa hii tuliulizwa tangu mwaka jana, tangu kabla corona kuingia, kwamba unakubali Biblia ama hukubali. Na mimi najiuliza, nawezaje ukakubali kabla hujaiona? Ndio walitoa ripoti, lakini ilikuwa hiyo ripoti ya kazi, like working papers. Eh? Sasa ndio wametengeneza, naambia wameandika upya yale ambayo itakuwamo kwenye BBI. Na lakini walioiona ni wachache sana, si mimi si mmoja wao. Nadhani wakubwa rais na Mheshimiwa Raila, nikawa wale nina hakika kwamba kuna wakubwa wengine ambao hawajaiona, wanasikia tu pia kwamba hiki kiko nani, kile kiko nani, wanavitoa vipengee kwenye hiyo ripoti moja moja, ndio kusikia wananchi wana mawazo yao ni nini, na wanarudi wanaendelea kuandika na kubadilisha.
Ndio.
Naambiwa sasa ripoti ya mwisho itatoka hivi karibuni, na hiyo tena ni promise tu, hatujui. Na kwa hivyo tunavyojua ni kwamba BBI ilijaribu kupendekeza zile sehemu za katiba ambazo ni muhimu kurekebisha ama kubadilisha. Sisemi kurekebisha, hapo nilikosa, kubadilisha. Unajua unaweza kubadilisha ukirekebisha, ama unaweza kubadilisha ukiharibu, lakini hii ni kubadilisha.
Ndio.
Na tunangojea tuone vipengee vipi ambavyo, si ndio?
Ambapo vitakuwa.
Na sisi kuna maswali nyingi ya kuuliza, itaboresha Kenya aje ikiwa tunapitisha hizo sheria ambazo ziko kwenye BBI? Hiyo watu watangojea kuangalia. Na mimi sitaki kwa redio saa hii niambie watu njia moja ama nyingine. Mimi kinachoniongoza mimi ni kusema mimi am an economist, mimi ni mtu wa uchumi, nimesomea hii mambo, maisha yangu yote ilikuwa hiyo kazi. Naangalia Kenya ilivyo saa hii, na matatizo tunayo ni kubwa. Miezi chache tu iliyopita mafuriko ya maji ilikuwa sehemu nyingi za magharibi, za Pokot na sehemu nyingi za Kenya. Watu angali wameathiriwa, wanaendelea. Corona imetuingilia. Ukiangalia hali ya tuseme hali ya uhaba, hali ya poverty Kenya iko juu zaidi.
Ndio.
Nikichukua kaunti kama yangu ya Busia, asilimia 69.9 wako chini ya poverty line. Yani ndio kusema hawapati mapato ambayo inaweza ikawatoa kwenye extreme poverty hiyo ambao wanayo. Na kuna sehemu nyingine nyingi sana za Kenya kwa jumla. Kwa hivyo huu si wakati navyoona kuleta mabadiliko ni kama hii ambayo tulikuwa tukisema kuhusu mambo ya theluthi mbili. Huu si wakati wa kuleta mabadiliko ambayo itatugharimu pesa nyingi sana, lakini ikiwa ni hivyo, lazima kiwe kitu ambacho kina manufaa ambao tutaona dividend itoke kwa mfano.
Ndio.
Kwa mfano hii mambo ya handshake iliyotoa BBI, ili kulikuwa na dividend, sijui dividend kwa Kiswahili mnahitaji kitu kizuri ambacho kinatokana na yale ambao umewekeza tuseme.
Ndio.
Na uwekezaji wa hiyo dividend ilikuwa kwamba hawa walikuwa na handshake, wakaa na mikutano Kenya yetu hii tukawa na utulivu ambayo ituwezesha sasa kuendelea kufanya yale ambayo lazima tufanye tuishi. Hii sioni ikiwa haina dividend, na siwezi kusema sioni kwa sababu sijasoma report.
Ndio.
Ikiwa haina dividend, haitakuwa importance kutumia hizo fedha ambazo tungalitumia kujenga uchumi wetu.
Of any importance. Mheshimiwa, vile unavyoongea kuhusiana na BBI unanifanya natamani kukuuliza, je, uko upande gani? Uko Tangatanga ama Kieleweke mheshimiwa?
No, siko, mimi ni mtu wa ANC. Mimi huo ndio msimamo wangu.
Ndio.
Na mimi sitingiziki hapo hapa hapana.
Mtu wa Mudavadi.
Mimi am just an analyst.
Ndio.
Mtu wa ANC, Amani National Congress, ambayo mkubwa wetu, party leader wetu ni Mheshimiwa Mudavadi.
Ndio.
Lakini msimamo wetu hata kama chama, Sio sisi hatuchezi wings, at extreme left, extreme right. Tunaangalia inayotakikana, inayostahili kufanywa Kenya, ambayo itasaidia hii Kenya kuwa na uchumi bora ambao utawezesha kuajiri vijana wengi, ambao itatusaidia kupunguza mambo ya poverty. Huo ndio msimamo wangu. Mimi msimamo wangu.
Wewe ama kama chama?
Chama chetu cha ANC.
Ndio.
Ndio ya sababu mimi niko kwa ANC.